بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وفقنا لصيام شهره المبارك ووعدنا فيه المثوبة والثواب الجميل. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه، وأستغفره من جميع الذنوب وأتوب إليه، وأؤمن به ولا أكفره وأعادي من يكفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا بعيدا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعلى أتباعه وحزبه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. Umma wa Kiislamu, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetutendea wema kwa kiwango cha hali ya juu, kutuwezesha kukamilisha mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani katika sura inayopendeza. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotupa pumzi akatupa taufiki ya kuja kusali, vivyo hivyo atupokelee thawabu za matendo tuliyofanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wapendwa ndugu zangu, tumeishi katika Ramadhani, tumejifunza mengi, tumefaidika na mengi, bali khasara hakuna kabisa. Khasara liman arada an yakhudha fil khasara, khasara ni kwa yule aliyetaka kuingia ndani ya khasara. Wa amma alfawz likulli man jadda wa kada wa kadda wa hawala wa badhala ma fi indihi min almal, lakini kufuzu ni kwa yule ambaye alijipinda akafanya juhudi akatoa kila alichonacho, iwe ni afya yake, mali yake, upande wa kuhakikisha kwamba anapata thawabu mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, leo ni siku ya 30 ya Ramadhani. Ni bahati kubwa kwa kila ambaye yumo ndani yake, ndani ya siku hii, kwani wako watu tumefunga nao toka mwanzo, lakini katikati Allah aliwachukua, na wako wengine wako hai ila maradhi yamewaegama. Lakini mimi na wewe, walillahi alhamdu, afya njema, tukiwa na maandalizi kabambe kabisa kwa ajili ya kuielekea Idi siku hiyo ya kesho, siku ya Jumamosi. Ndugu zangu, hani allakum, hongereni, lima niltum min almathubati aljazila, kwa thawabu nyingi ambazo tumezikokotoa na tumezipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pamoja na furaha iliyoenea katika nyuso zetu tukipita huku na kule, min ajli istidad li hulul al-Eid al-Mubarak, kwa ajili ya maandalizi kwa kuingia Idi iliyokuwa yenye kubarikiwa, Idi tukufu. Tusisahau kwamba furaha hii isiishie Katika haya mambo ambayo tuyaandaa, kula na kunywa, kuvaa na kuweza kukaa na familia zetu, bali tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna ambavyo ametufanzia. Ndugu zangu Waislamu, hutuba ya leo ilikuwa ni wujubu al-infaq fi sabilillah, wajibu wa sisi kutoa tulichonacho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadha albabu munsaddun, mlango huu umejifunga, mlango huu hauko wazi. Kila tuliye naye leo, nataka niseme kwamba hajampata nadhir, mwonyaji, yule ambaye atamwambia hasara ya kutunza mali yake, hasara ya kubakhili mali yake katika njia za kheri ambazo tumeelekezwa tutoe, ikiwemo wujubu zaka almali, wajibu wa kutoa zaka ya mali. Wapendwa ndugu zangu, nimeingiza mada hii kwa sababu ni nguzo, lakini pia kutoa sadaka ni katika mambo ya kheri yanayompandisha mtu daraja yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali mbele ya jamii iliyomzunguruka. Pamoja na furaha tuliyokuwa nayo na kwamba sisi sasa tunakwenda kupokea jaiza kwa kila mmoja namna alivyoingiza kete zake, alivyoingiza juhudi yake, lazima alipwe. Ma jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, hakuna malipo ya wema ila kulipwa wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi kutupa mema, ahadi ambayo hakuidhihirisha ni jema la aina gani. Tunaingia katika ibada nyingine, ibada ya hija ambayo inafunguliwa katika Shawwal. Hiyo itapatikana wakati wake wa kuizungumza ili Waislamu wapate faida na kujua wajibu wao wa kwenda kuhiji Maka. Lakini nguzo hii ya zaka ni nguzo ambayo imesahaulika. Mlango huu ni wa hatari, si kwa shekhe, si kwa maamuma mwelezwa, kila mmoja anamuinda mwenziwe. Shekhe akizungumza inaonekana amekwenda kupiga mzinga wa nyuki. Watu wanatoka wakiwa hawana raha. Lianna almala min ahabbi shay'in fil insan, ni katika vitu vinavyopendwa na mwanadamu. Mwanadamu anapenda mali kimaumbile yake. Ukenda ukimgusa mahala pale umemtonesa, ni jipu ambalo limekaribia kutumbuka, umekwenda kulitumbua. Watu hawapendi eneo hili kwa sababu limetaalaq na kitu ambacho ni thamini kwa mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa innahu lihubbil khairi la shadid. Huyu mwanadamu kwenye kuipenda ile mali ni kiboko, lakini mali inayotakiwa kutolewa ni ile mali ambayo tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshakupa habari kwamba sio ya kwako. Wa atu min mali llahi alladhi atakum, toweni mali ya Allah aliyokuwekezeni. Antum mustakhlafuna fil ardi fi malikum, nyinyi mmewekwa kuwa badali makhalifa tu, ni dhamana kwenye ile mali mliokuwa nayo, lakini hii ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini imekuja? Imekuja hii kwa sababu kuna zakatul fitri. Zakatul fitri ni eneo la mali, ni eneo linalomgusa mtu kutoa kile anachokipenda. Si jambo rahisi. Una watu 10 ukaambiwa kila mtu mmoja umtolee 10,000 na utoe 100,000. Inataka kukandamizwa nafsi na mtu kuelewa wajibu wa kutoa. Ndugu Muislamu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-sadaqatu tudfi'u ghadaba ar-rabbi, as-sadaqatu tudfi'u ghadaba ar-rabbi wa taqi mitata su. Sadaka inazima ghadhabu ya Allah. Allah huenda akawa amekughadhibikia, huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuchukia, lakini kwa kitendo chako cha kutoa sadaka basi unazima ile ghadhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali si hilo, sadaka inakinga kifo kibaya. Wanadamu tunakufa na kufa ni wajibu, lakini kila mtu anakufa kwa namna yake aliyopangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wako watu wanakufa vibaya, inaweza ikawa ni ajali, inaweza ikawa ni hali ya kawaida, lakini namna ya kufa kwake kifo kinatisha. Inafika mahala mtu hata ukiambiwa kwamba bwana huyu ni ndugu yako, yapaswa uende ukamuoshe, lakini hali aliyokuwa nayo yule mtu Haikuridhishi, inakuogopesha, inafika mahala unarukaruka na anaajiriwa mtu kwenda kuosha. Binadamu anatisha pale ambapo atakufa katika ghadhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa kutoa sadaka Allah anakinga kifo kibaya, lakini si hilo tu, anazimisha ghadhabu zake kwa huyu mtu wa sadaka. Ndugu yangu Muislamu, si hilo, ili upate faida ya mali yako na upate ulinzi wa mali yako, lazima mlango huu uangalie sana na usirudi nyuma ndani ya kufanya hili jambo la wewe kuwa mwingi. Yaduka ulia, mkono wako uko juu muda wote, basi elewa una vitu vikubwa unavipata. Unapata dua ya malaika kila siku kukicha, kila siku ya Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia malaika wanakuombea dua. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min yawmi yusbihu al-ibad illa wa fihi malakan yanzilan yaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafa wa a'ti mumsikan talafa. Anasema hakuna siku mja wa Mwenyezi Mungu anaamka asubuhi ila ndani ya siku hiyo kuna malaika wawili pacha hawa, kama Kurwa na Doto, Hasan na Huseni, pacha hawa wanateremka wao kutoka mbinguni kila siku ya Mungu mpaka leo hii wameshuka, na kama wanaoneana wivu hivi. Anasema mmoja wa malaika hawa, yule anayeomba kheri anaomba dua hii, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, a'ti munfiqan khalafa, mpe mtoaji badala ya kile alichokitoa njema. Huyu malaika mpaka leo ameomba dua kwa mtu aliyetoa hata kwa familia yake, aliyetoa hata kwa ndugu yake. Malaika huyu shughuli yake ni kuomba dua, kumwombea huyu mtu aongezewe pale alipotoa papate ziada. Alafu mwingine pacha huyu wa pili naye anasema maneno, Allahumma a'ti mumsikan talafa, e Mwenyezi Mungu mpatie huyu bakhili maharibiko, mpatie huyu bakhili maharibiko. Huyu malaika wa pili anaomba nakama kwa mtu ambaye ni bakhili, la yunfiqu malahu fi sabilillah fil muhtajin fil mauzin, atoi mali yake kuwapelekea wahitajia wala wale wenye kusongeka. Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ameuhimiza mlango huu wa kutoa, ndani yake kuna wikayat, kinga mbalimbali. Hata ongezeko la umri linasaidiwa na kutoa. Ongezeko la umri linasaidiwa na kutoa. Mtu anapotoa anaongeza umri. As-sadaqatu tuzidu fil umri au tazidu fil umri, sadaka inaongeza umri wa mtu. Mtoa sadaka Allah anamfanya aishi sana, kwa sababu kwanza amefanya jambo ambalo laridhiwa na Mwenyezi Mungu sana na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini pia lapendwa na hawa wafukara na hawa masikini na hawa watu wa kawaida. Dua kubwa sana anazipata mwanadamu ni zile dua anazoombewa wakati ametoa. Ukimpa mtu kitu, dua yake inakuwa ni kubwa, kwa sababu umekwenda kutatua tatizo, na hasa kama litakuwa ni tatizo la njaa, tatizo la kiu, tatizo la kifamilia. Dua ya huyu mtu inakuwa ni makubula inda Allah, na inampata huyu aliyetoa. Badala ya watu kumwona anaanguka anguko baya, wanaona huyu mtu pamoja na kutoa anakwenda katika hali ambayo haidhaniwi. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhani ni katika eneo ambalo tumehimizwa mno tutoe, na tukaelezwa kiwango cha kutoa Ramadhani malipo yake ni makubwa, kwa sababu sadaka ya Ramadhani ni faridha, ni faradhi ya kuanzia kesho. Yani kuanzia kesho tu ukitoa sadaka ni sadaka, lakini leo ukitoa sadaka umetoa faradhi, yani kama umetekeleza wajibu. As-sadaqatu as-sunnatu ta'dilu faridha, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna inalinganishwa na faradhi na sadaka ni sunna. Kwa hiyo ukiitenda sunna hii unapelekwa katika viwango vya faradhi, unapandishwa grade, unakuwa umetoa faradhi.
Yani umefanya jambo la wajibu kwako, ukiliacha unapata dhambi. Maanake faradhi ukiacha kuitenda unapata dhambi, na ukiitenda unapata thawabu. Hiyo ndo taarifu yake. Yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu, apata thawabu mfanyaji wa hiyo sunna, hiyo faradhi. Lakini anapata dhambi mwenye kuiacha. Ni kama vile ujubu sala, wajibu wa kusali, unapata thawabu ukisali, unapata dhambi ukiacha. Ama sunna, sunna yenyewe hupati wewe dhambi kwa kutokuifanya, lakini thawabu hupati. Na kila mmoja hapa leo anaomba kwa Allah msaidie aongeze katika kibindo chake malipo, thawabu, kheri. Hakuna anayekataa katika hilo. Chukulia hapa kuna watu wana pesa, ingeliwatosheleza kwamba waishi, na hata wakiishi wakiwa wanakula tu, tena wale kwa israfu watakula mali zao mpaka vitukuu, lakini bado mpaka leo wanachuma, mpaka leo wanahangaika, mpaka leo wanafungua makampuni, mpaka leo wanafungua viwanda ili waongeze katika kapu lao la ile mali waliokuwa nayo. Hakuna mwenye kutosheka katika upande huu wa malipo. Hivyo basi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila ukiambiwa hili ni jema, wewe lishughulikie na ulifanyie kazi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, kullu ma'rufin sadaqa, kila jema utakalolifanya wewe ni sadaka. Si hili la kutoa, nimetoa hili kwa sababu ni eneo ambalo mashekhe tumelisahau, lakini vile vile waumini hawapendi kuambiwa eneo la kutoa. Hili ni eneo sahihi sana. Ndugu zangu Waislamu, tukienda katika utoaji mkubwa, utoaji mkubwa ni zaka, zakatul wajiba, zaka ya wajibu. Huu ndio utoaji mkubwa. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, malipo yake ni nini? Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habba ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Mfano wa wale wenye kutoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfano wake ni kama tembe moja iliyopandwa, ikishakuwa inatoa sab'a sanabila, masuke saba. Yani kama ni tembe ya muhindi yanatoka mahindi saba. Wewe ulipanda moja tu, lakini limebeba lile hindi matoto yale ambayo ndio chakula chenyewe yako saba, mahindi saba. Fi kulli sumbulati mi'atu habba, na kila hindi moja, manake ni mathil, nifananishe na kitu ambacho huku tunakiishi. Kila hindi moja kuna tembe 100, mi'atu habba, tembe 100 za hindi ndiyo mfano wa sadaka. Wewe ukitoa hapa shilingi moja, kama ni sadaka, hayo ndio malipo. Kama ni zaka, hayo ndio malipo. Fi kulli sumbulati mi'atu habba, tembe 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah bado huongeza kwa amtakaye. Wallahu wasi'un alim, Mwenyezi Mungu ni mpana wa riziki, alafu anajua kila kitu. Huu ndio mlango. Na ukitoa utoe kwa khiari yako, hasa ikiwa ni mlango wa sadaka. Kama ni zaka, ni wajibu alaika, ni wajibu juu yako, utakwenda kuchomwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapotoa sadaka uitoe huku unapenda kwamba hiki nakitoa nimekusudia kutoa, ya Rabbi, kwa udogo wake, ya Rabbi kathirhu, kifanye kiwe kingi, na kisiwe na masimbulizi, na kisiwe na maneno. Allah anasema ndani ya sura hii, Suratul Baqara, aya inayofuata, innal ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hakika ya wale ambao wanatoa katika njia ya Mwenyezi Mungu kisha hawafuatishi kwa kile wanachokitoa kwa masimbulizi wala maudhi. Kawa labda umempa mtu kitu alafu wamsimanga, unamsema mtu kaja kwako ama anapita barabarani watu wanamsifu, anapendeza, kisa wewe ulimpa kofia ukampa na kanzu, wamwambia yule mtu, kwani nini yule kofia ile yenyewe kavani ya kwangu mimi ndo nimempa, na kanzu ile yangu.
Na wakati mwingine unazungumza haya mbele yake, unamfanyia masimbulizi au umempa mashallah mtaji 300,000, 400,000 au 1,000,000. Walillahi alhamdu, kijana huyu kashughulika, kapambana, akawa anakwenda. Wewe ya kuingia ghera tena kiubinadamu inakuingia hasadi, unaanza kumhujumu na kusema hana lolote, mtaji wenyewe ule nimempa mimi. Hiyo si ya kwako. Sio kwamba wewe utabakia katika hali hiyo na yule abakia katika hali ile. Hali ni za Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo musarrifu al-ahwal wa muqallibu al-qulubi wal absar, ndiye anayebadilisha hali za watu. Dawamu al-hali min al-muhali, hali kudumu ni muhali, kwamba wewe utakuwa ni al-ghaniyul al-madhkur daiman wa abada, utakuwa kwamba ni tajiri mtajwa wewe milele, watu wataja wewe tu, wewe tu watajwa, wewe tu watajwa. Laweza likatokea hilo, lakini ni muhali. Wewe leo watoa, kesho wapewa. Leo wewe waitwa ismul ghina, ismul ghani, jina la kwamba huyu ni ghani, ni tajiri. Kesho wewe unaitwa ismul faqir, rajulun faqirun mawjudun fi shari'i Salimini. Kuna bwana mmoja fakiri anaishi Salimini pale, mpelekeeni swaan minal urzi, pishi la mchele. Anapelekewa tajiri aliyekuwa kule nyuma, leo anaitwa fakiri, anayepelekewa pishi la mchele linaloitwa ni zakatul fitri. Hili kila mmoja jiandae nalo, kama ambavyo tutajiandaa na kufa, kwa sababu kufa ni qadar, vile vile kufilisika, vile vile kuwa tajiri ni maandalizi kabisa, kwamba wewe ujielewe na utaishi vizuri, kwamba iko siku naweza na mimi nikaitwa fakirun, iko siku naweza na mimi nikaitwa ghaniyun. Usije ukajikatia tamaa, wala usije ukajiwekea matumaini na uhakika wa hali uliokuwa nayo, kama vile ambavyo mzima wa leo ndiyo mgonjwa wa kesho. Wale waliokuwa mahospitalini, ndugu zetu wale walikuwa ni wazima jana, leo wako hospitalini wanalishwa, hawali wenyewe. Na sisi ndivyo hivyo hivyo, wazima leo tuko akwiya, tuna nguvu sana, lakini tutageuka kuwa dhuafa, wanyonge. Mwenyezi Mungu atustiri na maradhi yaliyokuwa mabaya. Ndugu zangu Waislamu, katika zaka, zakatul mali ina vigawanyo vyake. Kuna zakatul mali, zakatul naqdain, zaka ya fidda na dhahabu. Kuna zakatu urudhu tijara, zaka za viwango za biashara. Kuna zakatu rikaz, zaka ya mali za kuzikwa, watu wakachimba wakazitoa, zina zaka zake. Kuna zakatul mawashi, zaka ya wanyama, annamu, wanyama hoa hawa tunawafuga, wana zaka yake. Kuna zakatu athimari, zaka ya matunda. Zaka zimegawika sehemu nyingi. Sijui ndugu zangu kwamba ili eneo twalitembea, na sijui kama mnajua hii ni nguzo, tena ni nguzo ya tatu, na ni pacha wa sala, ni pacha wake. Zaka ni pacha, lakini leo ndiyo maudhui ambayo haitolewi, watu hawaitaki. Lakini Allah anasema wa aqimu salah wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Ndugu zangu, eneo hili ni eneo muhimu mno. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafur. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Naam, tuzungumzie katika muendelezo wa zaka eneo moja kulingana na wakati, nalo ni eneo la makemeo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekemea sana na ametoa ahadi mbaya sana kwa wale wenye kuzuia kutoa zaka ya mali zao. Allah anasema alladhina yabkhalun wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawaquna ma bakhilu bihi yawma alqiyama walillahi mirathu samawati wal ardi wallahu bima ta'maluna khabir. Allah anasema wasidhani wale wanaofanya ubakhili wa mali yao kwamba kufanya hivyo ni kheri kwao. Kuna watu wanadhani hiyo ni kheri kwao, bali hiyo ni shari kwao. Hilo ni jambo baya mno. Sayutawaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, yatageuzwa yale mamali kuwa ni mikanda watakayofungwa nayo mashingoni mwao siku ya Kiyama. Na wafahamu Mwenyezi Mungu ndiyo mrithi wa mbingu na ardhi. Maluka mauruthun min indillah, mali yako inarithiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mwenyewe mali yako na chochote ulichokuwa nacho ni wirathatullah, ni urithi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tutambue kwamba huu urithi tuliokuwa nao huu, baba kafa unarithi, ni urithi mdogo, maana na wewe utakufa utarithiwa. Urithi mkubwa ni ule wa Allah, inna nahnu narithu al-ardha wa man alaiha wa ilaina yurjaun, sisi tutairithi ardhi na vilivyomo juu ya ardhi na kwetu mtarejea. Mrithi wa hakika ni Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi wote tupigana kwa ajili ya warithi wetu. Hawa ni warithi wa muda, lakini mrithi wa hakika ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya Mtume katika eneo hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man atahu Allahu mala falam yuaddi zakatahu muthila lahu yawma alqiyama shuja'u aqra lahu zabibatan. Yoyote ambaye amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala mali kisha hatekelezi wajibu wake kuitolea zaka mali yake, ila mtu huyu itafananishwa ile mali yake, yani itageuzwa ile mali yake kuwa ni joka kubwa sana, linaitwa shujaa aqra. Jina lake ni shujaa anayegonga mno, ni joka baya sana, lina wasifu mkubwa ndani ya vitabu vya sunna. Lina ndimi mbili, lina ndimi mbili. Kazi yake ni kutoa kilichopo ndani ya kichwa kunako ubongo wa yule mtu, na ana uchungu wa hatari, alafu kaota nywele hapa. Kasifiwa sana wenyoka ndani ya vitabu vya sunna, kasifiwa sana huyu, kawekwa kwa ajili ya ambao wanazuia kutoa zaka za mali zao. Nimesema kwamba zaka ipo katika biashara, zaka ipo katika fedha na dhahabu, zaka ipo katika huli, mapambo, zile dhahabu tunazonunulia kina mama, zile zina zaka yake. Zaka ipo kwenye rikazi, mali za wajinga, wale watu ambao hufukia mali ardhini kisha wakaondoka, watu wakaja wakachimba wakaziokota, zikitoka zina zaka yake. Zaka zipo katika wanyama tunawafuga, hawa mbuzi, kondoo, ng'ombe, ngamia, hawa wote wana zaka, na kila kimoja kina maelezo yake, ni kiwango gani unatakiwa utoe. Ndugu yangu Muislamu, twende katika dini tusome, tufahamu. Leo tumeifunga Ramadhani wallahi alhamdu kwa vishindo na kishindo, tukitaraji malipo. Hauwezi ukafanikiwa pamoja na malipo utakayoyapata ndani ya Ramadhani kama wewe hautoi zaka ya mali yako. Sikiliza Mtume anachosema, ittaqu dhulma, iogopeni dhulma, fa inna dhulma dhulumati yawm alqiyama, dhulma ni kiza kinene siku ya Kiyama. Wattaqu shuha, na uogopeni ubakhili, fa inna shuha qad ahlaka man kana qablakum, ubakhili uliwaangamiza waliokuwa wa kabla yenu, waliangamizwa na ubakhili. Hamalahum ala an safaqu dimaahum, uliwapelekea ubakhili kumwagana damu. Hauwezi umma au jamii ikawa ina mabakhili wengi damu isimwagike, lazima damu imwagike. Zaka kama haitolewi, lazima mtatengeneza majambazi wengi, vibaka wengi, kwa sababu watu hawana mzunguruko, zaka haitoki. Wastahallu maharimahum, ikafika mahala wakahalalisha yaliyoharamishwa kwao. Watu wakawa wanahalalisha yaliyoharamishwa, yani mke kaharamishwa, mtu anakwenda kuchukua mke wa mtu. Mali kuichukua bila haki yake ni haramu, mtu anakwenda kuvunja duka la mtu. Yale yote yaliyokuwa haramu yanakuwa ni halali kwa sababu mlango umefungwa, mlango wa watu kupeana. Huu ni mlango uko wazi, lakini ikizungumzwa hivi haizungumzwi kwamba watu sasa waanze kutembea majiani wakiomba. La, hiki ni kiwango cha watu wenye kutoa zaka za mali zao na kuwagamua au kuwatambua mustahiqin, Wale wanaotakiwa wapewe, na wako aina 8. Labda nimalizie na eneo hilo, mada ni pana sana. Ilipaswa hata viwango tuvizungumze, katika mbuzi 40 utoe wangapi, ng'ombe wangapi utoe, katika mazao umepata mpunga gunia ngapi unaanza kutoa. Haya yote ni mada ambayo yapaswa Waislamu wajue. Watu hawajui katika maeneo haya, watu hawaulizi. Kwanza hawana hata habari na eneo hili kwamba lina zaka. Wengine wala hawajui kwamba na maharage nao yana zaka, hawafahamu. Allah anasema innama sadaqatu lilfuqara wal masakin wal amilina alaiha wal muallafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillah wa ibn sabil faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Angalia, katoa Allah subhanahu wa ta'ala, dhakara lana thamaniyat asnaf, mbea 8 amezitaja hapa za kupewa. Wa kwanza mafakiri wanahitaji sherehe ni kina nani? Masikini wanahitaji maelezo, masikini kina nani? Na wale wenye kuisimamia ambao wanaitwa majubatu, masuat, kama vile TRA, kuna watu maalum wana idara maalum, hao shughuli zao ni kukusanya kodi ya zaka, ndio shughuli zao. Hawa ni watu nao pia wana fungu lao, wala amilina alaiha wal muallafat qulubuhum, na wale ambao twawatia nguvu kwa sababu ni wageni ndani ya Uislamu, wameingia maskini, hali zao labda kule walikoingia kuna mitihani imewakuta, wamekuja huku ili wapate nguvu, tuna fungu la kuwapa. Walgharimin, na wenye madeni, ndugu yako anadaiwa, anashindwa kuishi mjini, anatembea usiku mpaka usiku, mchana hatoki, anaogopa deni alilokuwa nalo, basi unalipa deni lile wewe, ni eneo hilo la kulipwa zakatul mal. Na kama ndiye wewe ambaye unamdai, ni haki yako pia kumuita ukamwambia, bwana, zaka yangu ya mwaka huu nafuta deni lako. Huo ndio Uislamu. Hakuwezi kutengenezeka majambazi kama hali hii itakuwepo. Leo mtu anamdai mwenzake mpaka ndani ya familia, anafika pale anamdhalilisha na hana huruma naye, na anajua kabisa huyu ana matatizo. Allah anasema in kana dhu usra fanadhiratun ila maisara, ukiona mwenzako ana uzito, hali yake ngumu, basi msubirie mpaka apate wepesi. Kweli kuna wengine wana tabia ya dhulma, anakopa uwezo wa kulipa nao halipi. Huyu utamjua na yule utamjua. Allah amekupa basira, amekupa akili ya kujua huyu anafanya kwa ajili gani na huyu kwa ajili gani. Huyu ameamua kunidhulumu, utakula naye sahani moja. Ama huyu ambaye unahisi kabisa kwamba ni dhiki, ana matatizo, basi wewe kama una uwezo wa kutoa zaka katika jumla ya mafungu ni wale wenye madeni, wal gharimin wa fi sabilillah, na wale waliopo wamejizuia katika njia ya Mwenyezi Mungu kama mashehe, walimu, hawa watu wanaotoka jihadi, hawa watu wanaotembea kwa ajili ya la ilaha illallah, wanapeleka dawa maeneo ya mbali, hawa wote ni mustahiqin. Wa ibn sabil, mwisho ni wale wapita njia ambao na wao wamewekewa sehemu ndogo katika zaka. Na hii zaka haitolewi kwa fujo. Mtu na milioni 5 wataka upe mji mzima, umeweka bahasha elfu ishirini ishirini, anakwenda kufanya nini huyu mtu? Matokeo yake anasubiri kila siku, anaomba asife Ramadhani ije ili aje kwenye mlango wako achukue 20,000. Unamtengeneza awe mtumwa wako, unamtengeneza awe legelege. Mpe pesa ya kutosha. Kama una milioni 5 wape hata watu wawili tu bwana. Chukua kijana, nunua pikipiki, fanya kazi. Au wape watu watano milioni moja moja, waingie mtaani wafanye shughuli ndani ya hao. Mwakani yuko atakayeweza kutoa naye zaka. Ndiyo utaratibu kisheria uliowekwa, lakini leo watu hawako hivyo. Watu hutengeneza vibahasha bahasha, wakawapa watu 30,000, akitoka pale anakwenda kununua mchele, kuku, siku hiyo labda ndo haona ale kuku na watoto, hadithi zimeishia pale, anabakia na ufakiri wake uko pale pale, na huyu bwana anabakia na utajiri wake uko pale pale, anawasubiri tena mwakani awaite tena, awapange foleni, awape 20,000 20, 10,000 10,000. Hizi zinatolewa kama sadaka ya Ramadhani, lakini unapotaka kutoa zaka lazima ukae ueleweshwe, ufahamu kwamba hiyo ni wajibu juu yako, wala sio sunna, ni wajibu, ni faridha. Uipeleke eneo ambalo litakuwa na msaada kwa jamii, napo ni kuwapa watu mitaji ili wazalishe, waje wawe watu wa zaka wengi, mafakiri wapungue na tegemezi pia wapungue. Huwezi wewe ukawaeneza watu wote, hata kama ungelikuwa na mali kama Bill Gates, Haiwezekani, lazima utaleta msukosuko. Yani wewe mmoja tu toa haki aliyokupa Allah kuwapa wengine, ili tuongezeke. Hata likiambiwa jambo la msikiti hapa, wenye kutoa ni wengi, kwa sababu wote wana kipato cha kuwawezesha kutoa. Wasallimu ala imami al-mursalin wa qaid al-ghurr al-muhajjalin faqad amarakum Allah ta'ala bi salati wa salami alayhi fi muhkami tanzilihi haythu qala azza min qa'il inna Allah alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an at-tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wasta'sil sha'fatahum wa la tad'a lahum min baqiya. Allahumma asqina min faydika al-midrar waj'alna min adh-dhakirin laka bil-layli wan-nahar المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل.